Jina lako lisifiwe, jina lako lisifiwe, jina lako lipitalo yote. Asante, asante, asante. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, mwenye nguvu zote na uweza na mamlaka. Asante saa hii tena, wakati huu mwingine mzuri. Tawala Roho, tawala Mwokozi, tawala Jehova, tukazione nguvu zako, tukaone tena mkono wako ukiponya, ukiokoa, ukiuisha, katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana fikra zetu, mioyo yetu na maisha yetu. Tunakutegemea Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakutegemea Yesu, tunakuhitaji Yesu. Tawala nafsi na fikra, gusa msikilizaji na mtazamaji, endelea kuponya, endelea kubariki maisha yake, endelea kwa furaha na amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo, amina. Ubarikiwe shujaa wa Bwana Yesu Kristo, haleluya. Karibu sana wakati mwingine mzuri kwa ajili ya kuendelea kulitukuza jina lake lenye nguvu na kusikia neno lake, alafu na tuombe. Saa hii ni saa nzuri ambayo Mungu anaweza kufanya jambo kwako, na hakika amini kwamba anaweza kumtuma malaika wake, anaweza kufanya yeye kwa uweza wake na akakuondolea shida yako, teso lako, au akakujibu majibu yako. Mwamini. Karibu sana tupate kumtukuza. Wimbo unaosema nakutegemea Yesu, nakutegemea. Tegemee Yesu peke yake, yeye ni mwaminifu sana. Haleluya! Karibu sana, karibu sana. Nakutegemea Yesu, Yesu Sikuachi. Haleluya. Asifiwe sana Bwana wa majeshi, mfalme wetu anayetupenda na anayekupenda. Karibu sana, tuendelee na neno la Mungu tena kwa wakati huu, na tunaendelea kuiona, kuitazama sura ya 5 ya kitabu kile, maandiko matakatifu katika Biblia, Yohana Mtakatifu sura ya 5, Yohana Mtakatifu sura ya 5. Katika sura ya 5 inaeleza jambo kubwa sana lililotendeka na ambalo jamii kubwa ya watu wa pale Yerusalemu. Biblia hapa inatueleza katika mstari wa 2 kwamba kulikuwa kuna jamii kubwa ya watu waliokuwa wamekaa mahali katika kisima wanaita katika birika ambayo walikuwa wanadumbukizwa au wanaingizwa na magonjwa yao yanaondoka au matatizo yao yanaondoka. Kwa hiyo walikuwa wamekaa hapo. Biblia inasema ilikuwa ni jamii kubwa, maanake walikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wakingojea hapo na walikuwa wanapata msaada hapo. Na ndipo mmoja, tunaona mtu mmoja alikuwa hapo ambaye yeye alipata shida na alikuwa na mateso ya miaka 38, miaka 38 alikuwa akiteseka, lakini bado alifika hapo na ikawa anaendelea kupata shida. Kwa sababu hii yeye alikuwa anamsubiri mtu, mtu aliyekuwa anasubiri mtu amsaidie. Hapa tunatembea na swali la Yesu, ana swali, Yesu ana swali analotuuliza, analouliza hapa. Lakini kikubwa pia tunaona mtu anayemngojea mtu ili amsaidie, asaidike, ili apone, ili apate kuondolewa tatizo alilo nalo. Mtu anayemsubiri mtu, mtu anayemsubiri mtu. Na Yesu baada ya kumtendea au Yesu baada ya kuponya, ana onyo ambalo Yesu analitoa. Kuna onyo ambalo Yesu analitoa. Ukianzia niende sasa mstari ule wa 10, mstari wa 10 anasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyemwambia jitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Usije ukatenda dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Tuko kwenye sura ya 5 na nimeanzia mstari wa 10 ambapo tunaona pia Wayahudi wakikasirika, watu waliokuwa wameshikilia Sabato wanakasirika kwamba huyu mtu ametendewa jambo ambalo kwao ilikuwa si halali, lakini pia amejitwika na godoro, amebeba mzigo kichwani au sijui ni begani, kitu ambacho kwao ilikuwa si sawa, ni kinyume na walivyoamini na walivyokuwa wamejiwekea, huku wakiwa wamesahau kwamba mwenye Sabato ni Yesu, mwenye siku ni Yesu, mwenye vyote ni Yesu. Anaweza akabadilisha muda wowote, muda wa ibada, muda wa miujiza, muda wa uponyaji, muda wowote, chochote anaweza kukifanya saa yoyote kama atakavyo yeye, kwa sababu yeye ndiye mwenye kila kitu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alikuwa ameponywa. Ukirudi mstari ule wa 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Ndilo swali ambalo tunaendelea kulitazama hapa, lakini Tunaendelea kutazama pia kwa habari ya mtu ambaye anasubiri mtu, na tunaendelea hapo kwanza kuona mara baada ya Yesu kumponya huyu mtu au kumsaidia, Yesu anampa agizo kwamba asirudi kutenda dhambi tena. Mara baada ya kusaidiwa tatizo au kuondolewa tatizo lake, agizo la Yesu ni kwamba asiende kutenda dhambi tena, asiende kufanya uovu tena, kwa sababu uovu utamrudisha kwenye mateso. Uovu unawaweka watu kwenye mateso, unamfungulia shetani namna ya kuendelea kufanya au kuharibu. Basi na tuendelee. Mtu anayemngojea mtu ili apone. Huyu mtu hapa ambaye alikuwa mgonjwa miaka 38 alikuwa akingoja mtu wa kumsaidia. Alikuwa anangoja mtu wa kumsaidia, shida yake ipate kuondolewa, tatizo lake lipate kuondolewa. Kwa hiyo yeye akili yake na ndani yake, mtazamo wake, katika fahamu zake, alikuwa anatarajia kumpata mtu ambaye ndiye angemsaidia. Hapa Biblia imetuonyesha wazi kwamba, na yeye mwenyewe anasema wazi kwamba sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunisaidia. Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Sina mtu. Anasema sina mtu, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu. Hakutaja malaika wala hakutaja jina la Yesu wala hakutaja jina la Jehova. Sababu unaweza kusema labda jina la Yesu lilikuwa lijaenea sana, pengine labda sijui, lakini basi hakutaja Mungu wala malaika. Yeye alitaja mtu, alisema sina mtu. Kwa hiyo alitarajia kuona mtu akimsaidia. Na jambo la pili kwamba tunaweza tukaona mtu anayemngojea Yesu kupitia kwa mtu ili apone. Kuna mtu anangojea mtu ili apate kufanikishwa. Kuna mtu anamngojea Yesu kupitia mtu. Yaani huyu mtu anahitaji na yeye anamngoja Yesu, amngoji mtu, lakini Yesu kupitia mtu ili yeye apokee uponyaji au kile anachokingojea au kitarajia. Ni watu wawili tofauti. Anayemngojea mtu ani matumaini yake yako kwa mtu na ili apate msaada, lakini pia wa pili ni mtu ambaye anamngojea Yesu kupitia kwa mtu aweze kupata. Tutaona kwenye maandiko mambo haya. Huyu yeye alitazamia au alitarajia kupata mtu wa kumsaidia. Basi ni jambo ambalo halikumpendeza Yesu. Na Yesu swali lake ni kwamba unataka nikufanyieje? Lakini jambo lingine ambalo tunaliona hapa ni habari ya mipaka. Tunaiona habari ya mipaka. Ukienda mstari wa 16 unaona pale, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Hapa ni kwamba tunasema wakati tunapomngoja Bwana au tunapomtegemea Yesu, tunapomngojea, basi tusimwekee mipaka, tusimwekee Yesu mipaka. Watu wa rohoni, watu wanaomwamini Yesu Kristo, tusije tukamwekea Mungu mipaka ya utendaji wake, ya utekelezaji wake. Wao hawa Wayahudi, hii siku haikuwa siku ambayo watu walitakiwa kuponywa au kufanyiwa jambo lolote. Wao walikasirika, wakamuudhi na Yesu. Yaani watu wako wanamngoja Yesu, Yesu awaponye, au watu wanangojea msaada, na wao siku hii wanaiwekea kifungo na kizuizi. Wanamzuia Yesu kwamba hii siku haitakiwi kufanya ulichofanya. Unawezaje kumzuia Yesu asifanye? Na yeye ndiye anayeweza kufanya usiku au mchana, asubuhi au jioni. Katika hali zozote Yesu anaweza akatuhudumia, akatutendea kile ambacho tunahitaji kutendeka kwetu. Na hapa hii ndio inatufundisha kwamba hawa wenzetu waliweka mipaka.
Walikuwa na mipaka. Usimwekee Yesu mipaka, usimwekee Yesu mipaka. Mstari wa 17 Yesu anasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Mungu yupo kazini. Wewe unayemngoja Yesu, wewe unayengojea, wewe ambaye una maombi ambayo unayo, kuna mahitaji mbalimbali unayo, neema ya Mungu ni kubwa, na Yesu anatuthibitishia yupo kazini hata sasa, yupo kazini hata sasa, anafanya, anatenda, anatenda, anatembea. Yesu alitembea huko na huko, ndipo anamkuta mtu ambaye alikuwa ameteseka na ambaye yeye akili yake, ufahamu wake na mtazamo wake ulikuwa kumngojea mtu wa kumsaidia, ulikuwa anamngojea mtu. Ndipo Yesu anamuuliza swali, ndipo Yesu anamtoa kwenye hiyo shida, anamwambia hebu jitwike godoro lako, ondoka, ondoka, umepona sasa, na enda, na pia usitende dhambi. Na ndipo tunaposema Mungu yupo kazini hata sasa. Kwa hiyo Mungu anafanya, anatenda, anaendelea kututazama. Biblia inasema hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yetu, mahitaji yetu, haja zetu. Yeye hujishughulisha sana. Sasa hivi unaponisikiliza, yeye anajishughulisha na maisha yetu, anajishughulisha na mimi katika kuhubiri hapa, ili aniongoze cha kufanya, cha kusema. Anajishughulisha na maisha yangu, anajishughulisha na maisha yako. Kwa hiyo usiweke mipaka, usiweke Mungu mipaka, usimwekee Mungu mipaka. Ukiingia kuomba usiweke mipaka, omba mpaka Roho Mtakatifu atakapokuambia basi. Na unapomngojea Bwana, wewe usiweke mipaka kwamba sasa nimechoka kuomba, basi sasa yatosha, siwezi kuendelea. Hiyo ni mipaka. Mungu yupo kazini. Bwana Yesu yupo, anatembea huko na huko. Ndipo ambapo inaweza ikafika zamu yako, saa yako, kama huyo alivyotembelewa. Alikuwa amekaa miaka mingi na muda mrefu, na macho yake alikuwa anaona kabisa uponyaji huo hapo mbele. Ni sawa sana una njaa sana sana, alafu chakula kizuri kabisa unakiona kiko hapo, lakini namna ya kukifikia hauna namna ya kukifikia. Unahitaji nguvu nyingine au mkono mwingine utakao kusaidia kukipata hicho chakula, lakini unakiona kwa macho kipo hapo, huna jinsi ya kukivuta kuleta. Basi vivyo hivyo kwamba Yesu anazunguka huko na huko, anatembea huko na huko, na yeye anaweza kukusaidia, anaweza kukupatia, anaweza kukuletea unachokingojea. Mungu yupo kazini, yupo anatenda, yupo anatuhudumia. Yesu yupo anatuhudumia. Zamu yako inafika, saa yako inafika. Mngoje Bwana na usiwangoje wanadamu. Usimtegemee au kumtumainia mwanadamu. Mtegemee Yesu, mngoje Yesu, msubiri Yesu, mngoje Yesu moyoni akutendee, akutendee, akuletee, akutakie, akufanikishe kwa yale unayohitaji, unayoyangojea. Mngojee Yesu, usimngojee mtu. Kuna watu wengi wanaongojea watu ili watoke walipokwama. Kuna watu wengi ambao wanawangojea watu ili watoke mahali wamekwama. Nisikilize tena, kuna watu wengi ambao wanawangojea watu, watu wanawangojea watu ili wapate kutoka waliposhindwa au wapate kusaidika. Hapo tunasema kabisa sawasawa na neno la Mungu linalosema utakuwa umekosea sana, utakuwa umekosea sana, kwamba imani, akili, ufahamu wako, macho yako yanamngojea mtu, yanamtazama mtu. Unataka kazi, unataka kile na kile, unataka mafanikio, una mahitaji mengi ulionayo, alafu mtazamo wako mkubwa ni mtu. Toka hapo, kwa sababu Yesu hahitaji hilo. Yesu anakuja na swali, unataka nini? Unataka afanyeje? Unataka kutendeje? Unataka kutimizie nini? Zaburi ile ya 40, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza, Zaburi ya 41 inasema hivi: na alimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Nalimngoja Bwana kwa uvumilivu, kwa utulivu, nalimngoja Bwana. Biblia inatufundisha kumngoja Bwana kwa uvumilivu, kwa utulivu. Ngoje Bwana kwa sababu Bwana atakutazama, atakuangalia. Yesu alipita akamwona huyu mtu, akamnyokea moja kwa moja, akamfuata. Mgoje Bwana kwa sababu Bwana anaweza kukusaidia. Mgoje Bwana kwa sababu yeye huwatazama, huwajua wahitaji. Biblia inasema katika hii sura ya 5 ya Yohana kwamba anasema kwenye ule mstari wa 6 wala wa 7 kusoma, na Yesu akijua, Yesu alijua huyu ameteseka muda mrefu, kwa hiyo anajua. Mgoje Yesu, mgoje Yesu, mgoje Yesu, ngoje Yesu. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu. Baada ya kusikia kilio chake kilichoendelea, mstari wa pili. Kwenye mstari wa pili anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, akaniondoa katika shimo la uharibifu, akanipandisha, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akaziimarisha hatua zangu. Hiyo ndio faida na baraka kubwa iliyopo kwa wanaomngojea Bwana, ambao hawaongojei wanadamu kuwasaidia au kusaidika. Una umaskini, una mapungufu, una mahitaji makubwa. Narudia tena, ondoa akili zako kumtazamia mtu, kumngojea mtu. Ondoa akili zako huko, ondoa macho yako huko, yalete macho yako au yapeleke macho yako kwa Bwana Yesu Kristo. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, utatolewa kwenye uharibifu. Akasimamisha miguu yangu mwambani, atakusimamisha mahali imara pasipotikisika. Mwamba hautikisikaji, wala hata mafuriko yakija, mwamba unabakia vile vile. Hauwezi kupata kreki, hauwezi kufanya chochote, unabaki imara, umetulia hapo hapo. Kwa hiyo Bwana Mungu wetu atatuweka kwenye mwamba imara, maana yake atatuweka mahali salama, mahali palipo imara, mahali palipo pazuri. Akanisimamisha na akaziimarisha hatua zangu, na kuimarishwa hatua zako, hatua za maendeleo, hatua za kiroho, hatua za kihuduma, hatua za kimaisha. Bwana ataziimarisha, ataziweka ziwe salama unapokuwa umemgoja, unapokuwa umemsubiria, unapokuwa umemtazamia, ataziimarisha hatua zako. O, ndani yako weka tumaini kwa Bwana, tazame yeye, ngoje yeye, usingoje watu, usingoje mtu, usingojee hao, kwa sababu hao wanaweza na wenyewe wakashindwa, alafu wasitimize, wanaweza wakafeli, alafu wakashindwa kukutimizia, wanaweza wakakudanganya, wanaweza wakawa walaghai, wanaweza wakawa wanafiki, wanaweza wakawa katika hali yoyote, ukashindwa kufikia lengo. Nisikilize, tutanielewa tunapoendelea hapa mbele. Kwa hiyo watu wengi wanangojea mtu ili watoke kwenye shida yao. Sasa badilisha mtazamo, sasa badilisha mtazamo, badilisha sasa mwelekeo, badilisha sasa fikra, badilisha, ziweke upande wa pili. Huyo mtu ataleta, lakini hasa kwanza, namba moja, kwanza mahali pa kujenga wewe msingi wako pa kusimamia katika kungojea ni kwa Bwana Yesu, kwenye neno lake, kwa imani, kwa sababu yeye ndiye anayeweza kukuletea msaada ulio kweli, uliotimilifu. Unaweza ukawa unasubiri huo msaada wa mtu, lakini huyo mtu pia akakuletea msaada usio sawasawa ambao Yesu hakutaka.
au akaleta kwa wakati ambao sio. Kwa hiyo Yesu anaweza kuleta msaada wetu kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, na akaleta kilicho sahihi, tena kilicho bora, chenye baraka kamilifu. Haleluya! Ukienda mstari ule wa 4 katika Zaburi ya 40 anasema, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri, amebarikiwa aliyemfanya Bwana kuwa tegemeo lake. Amebarikiwa sana aliye au anaye mngoja Bwana, aliyeweka tumaini lake kwa Bwana Yesu. Huyu anazo baraka za kutosha katika jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Mungu ni pamoja na kutuwezesha au kutuinulia mtu au watu wa kutusaidia. Narudia tena, ahadi ya Mungu, anazo ahadi nyingi kwetu zilizo kamilifu. Sasa ahadi ya Mungu nyingine ni pamoja na kutuinulia mtu au kukuinulia mtu ambaye atakuletea msaada, ambaye atakufanikisha. Yaani yeye ndiye ainue, sio wewe uinue. Tunajifunza jambo moja muhimu sana hapa. Mimi nisiinue watu katika kunisaidia, bali mimi ni mngoje Bwana Yesu. Bwana Yesu ainue watu watakaonisaidia. Bwana Yesu ainue watu watakao shikamana nami. Bwana Yesu ainue watu ambao watakuja, alafu jambo linalotakiwa kufanyika lifanyike. Wewe usingoje watu, mngoje Yesu. Haleluya! Usingoje mtu, ngoje Yesu. Yesu akutokezee mtu, Yesu akuletee mtu, ama akuletee malaika, ama akuletee kwa njia anazojua. Njia yote anaweza kuleta, anaweza kuleta kwa njia yoyote. Sawa, hebu tuone Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4 anasema maneno haya: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yeye sasa anaahidi, kwa sababu umekuwa ni mtu wa thamani na ni mtu unayemgoja, ni mtu ambaye umeheshimiwa na Bwana na umejitunza, umekuwa katika heshima, katika ule uthamani wa kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema tukitambua, tukajiheshimu, tukajitunza, anatamka kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, basi ninainua watu kwa ajili yako, nitatoa na makabila kwa ajili yako. Atainua yeye mtu, atatokeza yeye watu ili waweze kufanya, nawe uweze kufanya mambo yaweze kwenda. Usingoje watu, usiweke matumaini kwa watu au kwa mtu, usiweke tegemeo kwa mtu au kwa watu. Weka tegemeo na tumaini kwa Yesu. Yesu ndiye atajua mtu gani amlete. Wakati mwingine unaweza ukachagua mtu ambaye siye na ukaona kabisa ni sahihi, lakini Yesu hakupendezwa au hakumchagua huyo au hakumtaka huyo, alitaka mwingine ndiye ambaye mngeweza kutembea pamoja. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya haraka zetu tunakosea, tunachukua watu ambao sio, au tunachukua kabla ya kupewa. Ngoja kwanza, subiri. Haleluya! Anaahidi kwa kuwa tumekuwa wa thamani, wenye kuheshimiwa, yeye ametupenda, yeye atainua njia au atainua namna zitakazoweza kutusaidia. Weka tumaini lako kwa Bwana, weka macho yako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu peke yake. Jina lake litukuzwe sana. Haleluya.
Kuna watu wamewekwa na Mungu ili kuvusha watu wengine. Kuna watu ambao wamewekwa na Mungu ili waweze kuvusha watu wengine. Hilo ni jambo lingine. Kuna watu ambao Mungu amewaweka yeye mwenyewe, amewaweka ili waweze kuwavusha watu wengine, waweze kuwasaidia katika eneo fulani. Yaani yeye Mungu mwenyewe anawaweka. Ndiyo mapenzi ya Mungu, ndiyo mipango ya Mungu. Mungu mwenyewe anawaweka. Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nitasoma pale. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, akasema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Tazama, nimemwagiza. Huyu ni Mungu anasema na Elisha mtumishi wa, na Eliya mtumishi wake. Kianzia mstari wa kwanza anasema, basi Eliya Mtishbi wa Wagerani wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Sasa ndipo ukiendelea mstari wa 9 anasema, mstari wa 8 ile kwanza wa 8 anasema neno la Bwana likamjia kusema, mstari wa 9, ondoka uende Sarepta. Alafu hapo ndipo anaposema, tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko hakulishe. Yaani mwenyewe ni mama mjane ambaye anahitaji kupata msaada. Yeye mwenyewe anahitaji kupata wa kumsaidia. Anahitaji kupata namna ya kusaidia, kwa sababu ni mjane, hana mume tena. Anahitaji kupata msaada. Mungu huyo huyo anamtumia kumlisha mtumishi wa Bwana Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuinua, ndiye anayeinua watu, au niseme Mungu ameweka watu kwa ajili ya watu. Mungu ameweka mtu kwa ajili ya mtu. Mungu ameweka mtu kwa ajili ya mtu ili mtu aweze kuvuka, ili mtu aweze kupita. Kwa hiyo wengine wamewekwa kama daraja, na mara baada ya hapo na wao wanapewa daraja, mara baada ya hapo na wao wanapewa kile kilicho chao. Kwa hiyo tuelewe, elewa, ili tuziondoe akili zetu na mioyo yetu na imani zetu kukaa kushikilia au kungojea kwa mwanadamu. Tumngoje Bwana, Bwana atokeze njia ambayo ni sahihi, yeye mwenyewe ameichagua au ameitaka. Mungu ameweka baadhi ya watu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo anatueleza vizuri hapa namna ambavyo anamtuma mtumishi wake Elisha, anamtuma huko Sarepta, anamtuma aende mahali ambapo hakuna jinsi angeweza kufanya. Mungu anamwambia huko huko nitakuandalia. Yupo mtu nishamwandaa, yuko mama mjane amekwisha andaliwa, huyo atakulisha, huyo atakuhudumia. Utaona mara baada ya huyu mama kutii na kumhudumia, Mungu mwenyewe alihusika sasa kujaza baraka kwa huyu mama. Soma maandiko yanaendelea, anasema pipa la unga litaendelea kujaa, litapungua. Kwa hiyo na vitu vingine manake viliendelea kuwepo vya kutosha, kama ni mafuta, kama ni fedha, kama ni mali, aliendelea kuwa navyo kwa sababu alishaambiwa hakuna kupungua, bali vitaendelea kuwepo tele tele katika nyumba yako. Kwa hiyo ukiwa umewekwa na Bwana kwa ajili ya watu wengine, na ikiwa hujui, inawezekana wakati mwingine omba, inawezekana Mungu amekuweka kwa daraja la wengine kuvuka, ili wapate kuponywa, ili wapate msaada, ili wapate kushinda. Kwa hiyo omba ujue nafasi yako, kama hiyo nafasi pia umepewa, umewekwa hapo. Na kama umeshagundua, usijaribu kuwa na kiburi au kuwa na uchoyo au kuwa na kusitasita katika kuachilia. Achilia hivyo ambavyo Mungu amesema uachilie kwa ajili ya mwingine, kwa sababu ameweka watu. Unajuaje kama inawezekana wewe umeagizwa kama alivyoagizwa mama wa Sarepta? Huyu mama alifika mahali akawa anabishabisha, anakataa na kuwa mzito, na Elisha anamwambia fanya kwanza, nifanyie mimi kwanza. Maanake utaona alikuwa na mashaka na kwanza na vitu vichache, maanake anafikiria nitapataje, hali ikoje? Lakini Mungu alimshibisha, alimjaza kwa namna ya kipekee sana. Mungu akusaidie, atusaidie. Jihadhari usije ukawa na uchoyo, usiruhusu choyo, usiruhusu kuzuia zuia katika kutoa, kwa sababu inawezekana unamzuilia Mungu kufanya kazi yake. Angalia usio mmoja wa kusababisha kazi ya Mungu isiende, au Mungu akitenda na hata wewe mwenyewe ukawa umejifungia baraka, mwenyewe ukawa tayari umejifungia njia ya baraka. Niende nisome tena mahali pengine katika Waebrania sura ya 13, Waebrania 13 mstari wa 2, anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Msisahau kuwafadhili watu, kwa sababu kwa njia hiyo Biblia inatuambia watu wengine wamekaribisha malaika bila hata kujua. Kwa hiyo angalia sana, usiwe mtu wa kukumbatia ulivyo navyo tu, lakini uwe ni mtu ambaye unamwomba Mungu pia akujulishe, kwa sababu unaweza ukatoa alafu ukatoa vibaya pia. Kwa hiyo angalia, muombe Roho Mtakatifu akuelekeze, usiendelee kuvikumbatia tu, huo ni ubinafsi. Muombe aliyekupa hivyo vitu, ujue namna ya kuvitumia, hizo fedha, hayo magari, nyumba, mali, mifugo, kila ulicho nacho, muombe akusaidie ujue pia namna ya kuvitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo anasema tuwakaribishe, tuwapokee, tuwasaidie watu, kwa sababu kwa njia hiyo au wengine walikaribisha malaika bila kujua, malaika wa Bwana wakaja. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuzuia malaika wa Bwana kuja kwa sababu ya pale tunapokumbatia vitu tu tulivyo navyo, tunapoacha kusaidia au kutoa, tunapoacha kufanya kwa Bwana, tunaweza kujizuilia au kuwawekea ukuta malaika kwamba wasije, ama baraka za Bwana kwamba zisije. Malaika akija kwako anakuwa ameagizwa na Mungu, na liko jambo kubwa ambalo litafanyika. Ziko baraka kubwa ambazo unazipokea malaika akija. Usiwe ni mtu unayewangojea watu au mtu kwa ajili ya uhitaji ulio nao, haja ya moyo wako, shida na taabu ulio nayo, hiyo ipeleke mbele za Bwana. Bwana akuonyeshe mtu au malaika au njia au mlango ambao yeye amekwisha kutengeneza kwa ajili ya wewe kutoka hapo palipo pagumu. Hatusemi kwamba tusipendane au tusisaidiane, ndicho Mungu anachokipenda hicho, ila tusiweke matumaini yetu na macho na imani yetu kwa watu au kwa mtu. Ngoje Yesu ili Yesu akuthibitishie ni mtu yupi ambaye atakufanikisha au atatoa kitu kwa ajili yako au atasema neno kwa ajili yako. Ndio sababu nyakati hizi wengine wameenda kwenye mahali pa maombi ambako pia huko huko wameenda wamepigwa, wamevurugwa, wameharibiwa maisha yao. Ni kwa sababu katika dhiki yake, katika msiba wake, au katika shida yake, au katika taabu yake, hakumngoja Bwana ili Bwana amwinamie amtazame, alafu amwinue kutoka hilo shimo la uharibifu, amwinue kutoka hapo penye kifungo. Alikimbia haraka huku akiwa amemwacha Bwana, akaenda kwa akili zake na kwa macho yake, na hivyo akaingia kwenye matatizo zaidi wakati alitakiwa atoke kwenye tatizo. Kwa hiyo ngoje Bwana, subiri Bwana, angalia Usije ukamngojea mtu. Maisha yako yasiwe ngojezi kwa mtu, yawe ngojezi kwa Bwana Yesu. Ngojea Roho Mtakatifu ili aseme na wewe. Usingojee kinachotoka kwa mtu kabla ya kungojea kwa Yesu. Yesu alete awezavyo, atakavyo, akubariki anavyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekamatwa ufahamu wako kwenye eneo hilo, sasa ufahamu wako uachiliwe na upeleke ufahamu wako katika Roho Mtakatifu, utafakari kwa jinsi ya Roho, na katika Roho upewe kuona, upewe kujua, upewe kufahamu. Msaada wako huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiacha mguu wako usogezwe, asiacha ukanaswa, asiacha ukapotea, ambaye hawezi akaacha ukaibishwa ukaangamia. Yeye ni mwaminifu sana na ni mwema sana na ni mwema sana na ni wa karibu sana, wala haiko mbali. Macho yako yamtazame Bwana. Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Katika Isaya anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote, enyi watu wote wa ulimwengu, niangalieni mimi mpate kuokolewa. Tusiangalie pengine, ila tumwangalie yeye aliye Bwana na Mwokozi, yeye awezaye kutuponya, yeye awezaye kukusaidia, yeye awezaye kukuvusha, kukutoa kwenye shimo la moto, kukutoa kwenye vifungo. Anasema tumwangalie yeye, katika yeye tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Isaya 45 mstari wa 22, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Maana mimi ni Mungu. Ukiendelea mstari ule unaofuata anasema, kwa nafsi yangu nimeapa, kwa nafsi yake ameapa, ameapa kutusaidia, ameapa, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatayarika. Kisha katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Niangalieni mimi mkaokolewe. Anasema yeye ni Bwana, ni Mungu, hakuna mwingine. Anasema ameapa, amesema kwa haki yake ya kwamba ataleta msaada na kila goti lipigwe kwake, kwamba yeye ni Bwana. Na sasa katika Agano Jipya neno la Mungu, Biblia inasema kila goti litapigwa. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni msaada. Anamtazama mtu wa miaka 38, ameteseka, amepita kwenye teso muda mrefu, anamtoa hapo, ni kama shimo hapo, ni kama mahali pa mateso na maumivu, anamnyanyua hapo, anamwambia jitwike godoro, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana kabisa imebaki siku mbili au imebaki wiki moja au mwezi mmoja, Yesu apite kwako aseme, mama, baba, kijana, haya, inuka kutoka hospitalini, inuka toka hapo. Hiyo ndoa ambayo imekuumiza imeketishwa mahali pa machozi na moto, anakuambia sasa toka. Anainyanyua ndoa yako, anaiketisha mahali patulivu, anaketisha familia yako mahali patulivu, mahali imara mwambani, anatoa mahali pa kuteleza teleza, kwamba utaanguka tena kwenye dhambi, utarudia tena dhambi, bali anakusimamisha kwenye utakatifu. Inawezekana imebakia siku chache au masaa machache apite kwako. Kwa hiyo endelea kungoja, kwa sababu haujui ni saa ipi, ni muda gani Bwana amekwisha kusema, anafanya. Anasema hata sasa yupo kazini, hata sasa anatenda, hata sasa anakuona, hata sasa anakujua, hata sasa anaweza kufanya, hata sasa anaweza kuokoa, hata sasa anaweza kukubariki, hata sasa anaweza kukuponya, hata sasa anaweza kukuamsha tena kutoka hapo kwenye kifungo, kutoka hapo kwenye usingizi wa kiroho, kutoka hapo kwenye hilo giza, kutoka hapo kwenye hiyo ngome ambayo Mafanikio yako, imezuia baraka zako. Yeye anaweza. Mgoje Bwana. Watu wanaweza wakakusahau, watu wanaweza wakakuacha. Yesu hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Huyu mwenzetu kwenye kile kisima, watu walikuwa wanampita tu, wanampita tu, lakini Yesu alipokuja hakumpita, akamtazama, akamwokoa, akamhurumia. Yesu akuhurumie saa hii. Yesu akukumbuke, akumbuke sadaka zako, akumbuke maombi yako, akumbuke na uaminifu wako, jinsi ulivyosimama kwake, akukumbuke. Hata kama ulitenda dhambi, basi akukumbuke, akurehemu, maana yeye anasamehe, anaponya, anasamehe, anaokoa, akupitie saa hii. Koje Bwana, tazame Bwana, fikiri Bwana, tamani kupokea msaada utokao kwa Bwana. Kama utaletwa na mtu, basi uwe na uhakika umepita kutoka kwa Bwana. Bwana amemleta huyo mtu akuletee hicho alichokuletea au hilo hitaji lako, katika jina la Yesu. Aweza kupita kwako, aweza kuja kwako, anaweza, wala hakuna cha kumzuia yeye. Akitaka kuja anakuja, akitaka kuokoa anaokoa, akitaka kubariki anabariki, akitaka kuinua anainua. Hakuna mkono wala mamlaka wala nguvu itakayoweza kumzuia. Mwamini, tumaini, ngoja, mtazame kwa macho yako. Yesu anakupenda, anaweza kusaidia. Atukuzwe sana ni yule jina lake. Kwa hiyo uwe mkarimu, uwe mkarimu, uwe nyenyekevu, uwe mpole, uwe mkaribishaji na mtoaji. Endelea kumtazama Bwana kwa sababu yeye ni Bwana wa baraka, mwenye utajiri wote na vitu vyote. Humpa yeye amtakaye, anaweza kufanya apendavyo. Usikubali kuwekewa mipaka ya kiroho, usikubali kujiwekea mipaka na yeyote na chochote. Oh, mwache Bwana, mruhusu Bwana Yesu anafanya, anatenda. Haleluya, haleluya. Usimwekee Yesu mipaka, usimwekee Mungu mipaka. Using'ang'ane na watu, ng'ang'ana na Yesu, alafu Yesu atakupa watu wa kushirikiana nao, atakupa watu wa kutembea nao, atakupa watu watakao kusaidia. Yeye mwenyewe. Mungu akubariki, akufanikishe, akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako, ninakushukuru e Bwana. Simama mwenyewe saa hii, mapenzi yako yaendelee kutimizwa katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwenye maombi, tuingie kwenye maombi sasa. Weka moyo wako tayari, weka imani yako tayari. Amini Yesu anaweza kukupitia saa hii unapoomba, anaweza kupita hapo ambapo ni pagumu kama moto vile. Oh, ni kama unachomwa chomwa na miiba vile. Oh, ni kama mahali pagumu sana ambapo unaona ni kama giza nene, ni gereza nene. Katika jina la Yesu sasa Yesu anaweza kukupitia. Endelea kusema ndiyo Bwana, endelea kusema damu ya Yesu njoo, damu ya Yesu njoo. Yesu nitembelee na mimi, usinipite na mimi Bwana, usinipite na mimi Bwana. Mwambie usinipite na mimi Bwana. Jioni usinipite, asubuhi usinipite, mchana usinipite, kesho usinipite, leo usinipite, mwaka ujao usinipite, mwaka usinipite, usinipite, usinipite. Endelea kuita, endelea kuita, nami naendelea kusema Bwana asikupite, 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 akutazame, akutazame kwa huruma na rehema, asiwapite watoto wako. Huyo mtoto aliyeharibikiwa, huyo ambaye yuko kwenye mateso na mifungo, Yesu anaweza kumtembelea sasa, akamwondoa kwenye hizo bangi, akamwondoa kwenye huo ulevi, akamwondoa kwenye hilo giza, akamwondoa kwa marafiki wabaya. Anaweza huyo aliyechafuliwa na kuharibiwa na ushoga na ulawiti, Yesu Kristo anaweza sasa, uweza wake ni mkuu wa kumtoa kwenye shimo la uharibifu, kumtoa hapo kwenye matope na utelezi, akamsimamisha mahali salama tena. Yesu anaweza kupitia ndoa yako sasa, akamtoa mume wako hapo aliponaswa, akamtoa mke wako hapo aliponaswa kwenye giza na mifungo, akatoa maisha yako yaliyoharibiwa. Anaweza kurudisha uchumi mzuri, anaweza kurudisha vilivyopotea. Ndio anaweza.
Baba, asante kwa uweza wako, pita sasa na uweza wako, endelea kutenda Bwana, maana unaweza Yesu, unaweza kabisa kumponya yule dada, unaweza kabisa kumponya huyu mtu, unaweza kabisa kumsaidia. Wewe ni mwaminifu na wa haki, e Bwana, wewe ni mwema na mwenye rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo. Ponya huyo dada, ponya nafsi yake, ponya fikra zake, ponya maisha yake, gusa maisha yake, achilia na damu yako Bwana ikaendelee kunena mema juu yake. Hiyo damu yako Yesu ikamtetee, ikamsaidie, ikamtenganisha na kila uharibifu na uasi na vifungo na mateso, katika jina la Yesu Kristo. Yesu unaweza. Tazama huko ambaye amekaa muda mrefu kwenye mateso na maumivu na machozi na uchungu, amelia muda mrefu, wengine hata wamechoka, wanakaribia kukata tamaa, wengine Bwana wakaribia mawazo mabaya ya dhambi kwa sababu wamesubiri muda mrefu. Ye Jehova Mungu wa mbingu na nchi, naomba ukaruhusu neema yako ifikirie sasa mtu huyu, akaguswe sasa kwa uweza wako, akaponywe sasa kwa uweza wako Baba. Rehema zako na fadhili zako Yesu, ukamtazame tena kwa huruma yako, ukamwangalie tena kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo. Ukamtoe hapo e Bwana, ukamnyanyue tena e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye tukikungoja unakuja, uko karibu wala upo mbali. Naomba sasa Bwana umwendee na huyu pia ambaye anakuita, anakutazamia, anakungojea. Yesu msaidie. Hata yule aliyeondoka kwenye eneo la kungoja amekimbilia pengine, ninaomba sasa neema yako ikamtoe, ikamtoe hapo aliponasa, akarudishwe sasa kwenye kukungoja wewe, kukutazama wewe, kukuangalia wewe, kukukimbilia wewe, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, katika jina lipitalo kila jina, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kwa Tanzania, kwa kanisa, kwa msikilizaji na mtazamaji huyu, katika jina la Yesu. Endelea kuamini na Yesu akutembelee, endelea kutiwa nguvu na Yesu atume na malaika wake, alitume lile neno lake, maana ulituma likatuponya kutoka kwenye maangamizo. Akusaidie kutoka hapo sasa, kwa jina lake na kwa huruma zake na kwa uweza wake na kwa nguvu zake, katika jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Pewa kuona zaidi na kuelewa zaidi na kufahamu zaidi pendo la Yesu Kristo, uweza wa Yesu Kristo na neema ya Yesu Kristo. Koshe Bwana, uwe hodari, piga moyo wako konde. Yesu ni Bwana, aweza kufanya, aweza kutenda. Mwamini katika jina la Yesu. Jitamkie, mimi ni shujaa wa Bwana, wa Bwana Yesu Kristo. Endelea kuwa shujaa katika jina la Yesu. Tiwa nguvu, barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baraka za Bwana ziwe nawe na fadhili zake. Karibu tena na tena, endelea kushirikiana katika ibada hii. Kumbuka kusubscribe ni muhimu. Kumbuka na kushare na wengine pia wafikiwe na hilo neno la Mungu, kuliko meseji nyingine na vitu vingine vya ajabu visivyo na maana. Basi hakikisha unawatumia watu ili na wengine wapate neno lake. Mungu akutunze na kukubariki sasa na siku zote, katika jina lake linalopita kila jina. Karibu tena wakati mwingine, tutaendelea kwa utukufu wa Yesu Kristo. Amen.